Tarehe 15 mwezi wa 4 2024 ni maadhimisho ya siku ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dodoma ambayo yamefanyika katika ndaki hii ya sayansi za kompyuta na elimu angavu katika ukumbi huu wa Auditorium Saivu. Na maadhimisho haya kwa mwaka huu yalikuwa na dhima ya uimarishaji wa kliniki za sheria vyuo vikuu katika kukuza na kupanua upatikanaji wa haki hapa nchini. Katika hotuba yake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amekipongeza Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kujifunzia kwa wanafunzi wa sheria. Amefurahishwa sana hasa uwepo wa mahakama ya kujifunzia, yaani court studio.
Niipongeze Shule Kuu ya Sheria Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kufundisha vijana kwa nadharia na vile vile na vitendo, na hatimaye kuweza kuhitimu kwa umahiri mkubwa. Nimepata muda wa kutembelea studio moja ambayo nawashukuru sana kwa kutumia jina langu kuipa hiyo studio. Kwa kweli, kati ya vyuo vikuu vinavyotoa elimu ya sheria Tanzania, sidhani kama kuna vyuo vingine ambavyo vina studio kama hiyo. Kwa hiyo mnapata nafasi ya kusoma sheria kinadharia na vile vile katika mazoezi ya kila siku ya sheria. Nadhani hiyo ni hatua kubwa sana katika mabadiliko ya namna ya ufundishwaji wa sheria.
Pia amekipongeza Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuanzisha kliniki ya msaada wa kisheria ikiwa ni kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha wananchi wanapata haki sawa, lakini pia kuwa na uelewa juu ya sheria mbalimbali ili kuondokana na migogoro inayotokea na iliyopo katika jamii zetu.
Nimeambiwa vile vile makamu mkuu wa chuo amezungumzia kwamba Shule ya Sheria kwa kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na wadau wengine mmeshiriki kikamilifu katika mpango wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Huu ni mpango wa kitaifa na ni mpango ambao unahamasisha wananchi kwamba wanapokuwa na changamoto za kisheria watafute msaada badala ya kulalamika. Na mimi nawashukuru sana kwa kuweza kutembelea mikoa ambayo mmeweza kufika.
Kutoa huduma kwa jamii ni moja ya jukumu linalofanywa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka amelithibitisha hili kwa kuelezea na kuonyesha namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dodoma kinaisaidia jamii mbalimbali za Kitanzania, ambapo takriban watu 20,000 wamepatiwa huduma ya msaada wa kisheria.
Katika ushiriki wetu katika kampeni ya Mama Samia Legal Aid ambayo inaendelea kufanyika nchini kote, sisi tumeshiriki katika mikoa ya Dodoma, Simiyu, Shinyanga na Ruvuma, na katika maeneo hayo tumeweza kuwafikia takriban watu 20,000 ambao vinginevyo wasingepata haki au ingewachukua muda mrefu kupata hiyo haki.
UDOM inaendelea kutengeneza historia nyingine ya kuendelea kuonyesha ukubwa wake na kuendelea kutembelewa na viongozi wakubwa nchini. Nimeuliza nikaambiwa wanafunzi wa digrii ya kwanza wako 900. This is a big source of power. 900 ni watoto wengi sana. Lakini nimeuliza pia watu wa masters, nimeambiwa wako 60. Huu ni uwezo mkubwa sana wa University of Dodoma kuweza kuaccommodate postgraduate programs. Lakini nimeuliza kwenye PhD nimeambiwa wako 21. This tells ukubwa wa University of Dodoma. Na hii ni eneo moja tu la kada ya sheria, hatuzungumzii maeneo mengine. This tells Dodoma University, hongereni sana, mmekuwa sana.
Maadhimisho haya hukutanisha wanasheria kutoka nyanja mbalimbali ambapo wanakuwepo majaji, mahakimu, mawakili, lengo ikiwa ni kubadilishana uzoefu, lakini pia ni kutoa hamasa kwa wanafunzi wanaosomea sheria.
Katika mengi ambayo nimejifunza kutokana na hotuba ya Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Ibrahimu Hamisi Juma, nimejifunza kwamba katika karne ya 21, kipindi ambacho tuko, Hivi sasa ni kipindi ambacho kinahitaji ushindani mkubwa, hivyo ili kuweza kusurvive ama kuweza kufanikiwa zaidi katika kipindi hiki ni kuweza kuendana na ule ushindani ambao upo, na ushindani mkubwa unatutaka sisi vijana kujikita zaidi katika masuala ya kiteknolojia na tehama ili kuweza kutoka katika karne ambayo tulikuwepo mwanzo na kuja katika karne ya 21.
Hii ni mara ya tatu Chuo Kikuu cha Dodoma kufanya maadhimisho ya siku ya sheria Chuo Kikuu cha Dodoma. Langu jina Robert Mauya kutokea UDOM Online TV.